Mzigo unaanza hapa kwa hao wanafunzi watatu, Britney akiwa na marafiki zake Daisy pamoja na Cora. Na hapa Britney amewatambulisha rafiki zake kuwa hapa ni nyumbani kwao. Daisy akaomba waalike ndani siku moja, ila akamwambia mpaka atakapoongea na mama yake atawapa majibu pia. Sasa baadaye Daisy na Cora wanaondoka, Britney akawachungulia na yeye akasepa. Ndo kumaanisha hapa sio nyumbani kwao, amewaongopea tu mashoga zake. Na hapa ndipo nyumbani kwao ambapo anaishi na mama yake mzazi baada ya mzee wake kufariki. Mama yake anaitwa Miss Monica. Baada ya muda Britney amerudi kula chakula, ila analalamika chakula ni kidogo sana. Mama yake akamwambia ale chakula kilichopo, siku nyingine atakula chakula cha kutosha, maana ameshapata kazi kama mtu wa usafi shuleni kwao. Britney alistuka na akamwambia mama yake asikubali kufanya hiyo kazi kwa sababu yeye hataki kila mtu ajue kuwa wao kwao ni maskini pale shuleni. Ila mama akamwambia wasijue au wajue, haitobadilisha ukweli kwa wao ni maskini tu. Sasa kumbe Britney aliwaambiaga mashoga zake kuwa mama yake ni mwanasiasa mkubwa hapa Nigeria, yuko karibu sana na rais. Walifurahi sana, ila anasemaga yeye hapendi tu kujionesha. Sasa maneno ya mama yake anayawaza sana, itakuwaje kama watagundua mama yake ndio mfanya usafi pale shuleni. Sasa mama akaanza kazi pale shuleni, ila binti yake ndio hivyo, akimuona anajificha bana. Baadaye akamfuata mama yake akamuuliza kama amelizia kuchukua hii kazi, na mama akamwambia hawakubeti, ndio maana anamuona ameshaanza kazi. Akamwambia mdogo wake anasafiri anaenda nje ya nchi na binti yake Chiazoka atakuja kuishi nao nyumbani. Ila Britney hakutaka kabisa kusikia kwa sababu huyo mama aliwatelekeza baada ya kifo cha baba yake, na hata mama yake alipopoteza kazi hakutaka kumsaidia kwa lolote lile. Mama akamwambia yule ni mdogo wake na iwe itakavyokuwa yule mtoto atakuja kuishi pale nyumbani. Ila Britney akamwambia hatochangia chumba chake na mtu yoyote yule. Bi mkubwa akamwambia ile nyumba ina vyumba viwili tu, hivyo watashare chumba. Siku ya siku ikafika na Chiazoka akawasili nyumbani. Mama ana furaha sana, ila Britney hana hata furaha kabisa, na hajalizia Chiazoka kuja kuishi hapa na wao, akawaacha wenyewe sebuleni. Mida usiku Chiazoka ameenda kulala, ila Britney ametawala kitanda kizima, hataki kulala na mdogo wake kabisa yani. Zoka akamwambia najua hujalala, ila sawa. Akachukua mtu akasepa kulala ukumbini. Asubuhi mida ya kwenda shule, mama anamwambia subiria hata msosi kidogo, maana mama yake Zoka ametuma pesa. Atafanyaje na binti yake yuko hapa? Sasa Zoka alikuwa amekuja, Britney alimaindi sana kwa nini avae uniform zake, ila mama akamwambia ameamua avae nguo hizo wakati anasubiria za kwake. Britney akamwambia leo iwe mwanzo na mwisho kuvaa nguo zake, akasepa. Mama akaagana na Zoka na kumtakia masomo mema. Njiani Britney anatembea haraka haraka sana, yani hataki kufatana na mdogo wake. Kufika mbele akamwambia aende mwenyewe kutokea pale shuleni sio mbali, ila Zoka anataka waende pamoja, lakini dada hataki mazoea na mdogo wake. Anamwambia akifika shuleni yani hawajuani kabisa. Akavua sketi, kumbe anavaaga sketi mbili bana. Akitoka nyumbani anavaa sketi ndefu, mbele anavua anavaa mini sketi huo. Na pia shuleni huwa anaitwa Britney, lakini nyumbani anajulikana kama Dimnobi. Sasa shuleni anawatambia wenzie kuwa alienda bichi na akanunuliwa iPhone 14 na alitaka kununuliwa gari, ila akamwambia mama yake kwa sasa hataki kuwa na gari. Na pia alienda Ikulu akaonana na rais wa Nigeria. Akaulizwa kama alipiga picha, akajifanya alisahau kupiga picha, siku nyingine atapiga picha. Kidogo akaingia mwalimu akiwa amefuatana na mwanafunzi mpya hapa shuleni. Wakamsalimia madam na akataka kumtambulisha mwanafunzi, ila kuna mchizi anaitwa Lekon akaropoka jina la mchizi anaitwa Sebastian. Madam akamruhusu mchizi akakae, ila Lekon na Sebastian ni watu ambao wanajuana tangu shule ya msingi huko. Upande wa pili Britney anawasomesha tu wenzie kuhusu kutembelea Ikulu huku anamkata jicho la kuibiaibia Sebastian. Mida ya baadaye wanamsifia mchizi ni handsome sana, ila Daisy akawaambia sheria yao hawaruhusiwi kudeti na mtu yoyote pale shuleni. Wakadai wanamsifia tu, sio kama wana mpango wa kumdeti. Wakadai waende wakale chakula, ila Britney akadai yeye hajisikii kula na huwa halagi ovyo ovyo. Wakati wenzie wanaenda kula, alikuwa analalamika njaa sana, ila hana pesa. Zoka akaja kumpatia pesa, akadai hataki hiyo pesa na wala hataki msaada wake, na akumbuke kuwa hawajuani pale, alafu akasepa. Sasa Britney alimuelewaga sana Sebastian na mida ya kwenda nyumbani akampa notes zake mchizi, akamshukuru tu na akasepa. Sasa Daisy na Cora wakawa wamemsindikiza Britney nyumbani kwao na wanaagana wasepe. Kidogo akatokea Sebastian akamuuliza anafanya nini pale, akadai hapa ni nyumbani kwao. Mchizi akamwambia waingie ndani basi, maana hata na yeye hapa ni nyumbani kwao pia. Alistuka kinoma, akampanga alikuwa anatania tu, anapenda sana utani. Akasepa kidogo kimlambe leo. Sasa Daisy alisahau daftari lake, wakakubaliana kulifata. Miss Monica kama kawaida yuko mzigoni anafanya usafi. Zoka akaja na kumuomba amsaidie, ila mama akamwambia ende nyumbani tu akale na akapumzike. Ila Zoka akadai ameshakula tayari na anataka kumsaidia mama yake.
Wakaendelea kusafisha pale. Kidogo Daisy akafika pale akampanga na imani hiyo sio mwizi kama yule aliyopita wa kwanza. Wakaendelea kumsema vibaya pale bi mkubwa, ila Zoka hakuwavumilia, alikuwa anatupiana nao maneno hapo na mwisho akasepa. Mama akamwambia wale ni wakubwa kwake, asingejibizana nao itamletea shida baadaye. Akamwambia anawajua watu kama wale na alishawahi kudili nao kabla, hawamsumbui. Mida baadaye darasani wanapiga stori za hapa na pale, Daisy akatupa uchafu chini, ila Britney akamwambia tuna dustbin hapa, akamwambia kuna mtu wa usafi hapa ameajiriwa na analipwa kwa ajili hii. Na Cora akamwambia aligombana na mtu wa usafi na binti yake pia. Ilimchoma sana Britney, ukumbuke mtu wa usafi ni mama yake anazungumziwa hapo. Baadaye Britney akiwa anatembea akajikwana akamwangukia Sebastian, akaanza kujisifia pale kuwa nguo zake za shule zinatoka Uturuki kwa sababu mama yake anaamini kila kinachotengenezwa nchini Nigeria ni feki tu. Mchizi kazi yake ni kuitikia tu. Leo tena mida ya kwenda nyumbani, Daisy akamwambia Britney amwage uchafu wa kwenye dustbin chini, ila Britney inamuuma sana kwa sababu anayekuja kufanya usafi hapa ni mama yake. Sasa bi mkubwa na Zoka walipofika pale wakakuta uchafu chini. Zoka akadai anataka kuweka kwenye meza ya Daisy, anajua yeye tu ndo alifanya, ila mama akamwambia asiwaze, waendelee kusafisha tu. Leo nyumbani bi mkubwa haoni pesa yake, anawauliza, ila kila mtu anadai hajaona pesa ya bi mkubwa, lakini bi Mnubi anawaka sana, kwa nini mama yake anamwamini sana Zoka kuliko yeye? Alafu akasepa. Zoka akamwambia mama yake waendelee tu, waende wakatafute chumbani. Leo Sebastian akamfuata Britney kumwambia yeye ni mzuri sana, kama ataacha kuvaa nguo za kubana na aache uongo pia, na kama anataka kuendelea kuwa muongo awe anateki note ili asisahau baadaye. Daisy na Kola wakawa wametokea pale, mchizi akawa amesepa. Walipomuuliza alikuwa anafanya nini na mwamba, akawaambia mama yake alimsaidiaga babake Sebastian kupata kazi. Ni hivyo tu walikuwa wanadiscuss. Mida ya baadaye mchizi akamfuata Britney darasani, akaja akamwomba watoke out waende restaurant yoyote ile anayotaka, ila akadai anasafiri kwenda Abuja, mama yake ana kikao na rais, hivyo ataonana weekend ijayo. Mchizi akawa amesepa. Sasa darasani hapo anapiga story, akaingia huyu mwanafunzi anaitwa Amara. Daisy akawa amemwagia maji na Amara akamuuliza amemkosea nini, ila alimwakia sana kwa sababu yeye ni maskini, hana haki ya kuwa hapa shuleni. Kidogo akaja Zoka akawa anamchana Daisy na shoga zake, kwanza hawaogopi, yani anawaweza sana tu. Mwisho akampa chupa ya maji Britney amwagie mdogo wake, yeye akamwagia na akasepa. Sebastian akatokea pale akampa pole na kumpongeza kwa kusimama upande wa Amara na wakatambulishana kwa majina yao. Sasa unaweza ukawa unajiuliza kwa nini Daisy ni mkorofi sana namna hii hapa shuleni. Jibu ni kwa sababu baba yake ni mmiliki wa hii shule. Sasa nyumbani Zoka anampanga mama kuwa Daisy ni mkorofi sana na ananyanyasa wanafunzi waliopo pale shuleni kwa scholarship. Mama akastuka na kumuuliza kama hawamuonei binti yake pia. Na hapo Zoka ndipo anagundua kuwa dada yake anafanya yote yale ila yuko pale kwa scholarship pia. Zoka akampata dada yake na kumuuliza kama na yeye yuko pale kwa scholarship, ila akamchana hataki lolote lile na wale wake mtu ajue kuhusu yeye. Sasa Sebastian akawa anamkwepa sana Britney, hataki tena mazoea na yeye. Na upande wa pili Logan akamfuata Cora wazungumze, ila Daisy akawa ametokea na akaharibu mazungumzo yao. Na Cora akamwambia mchizi hana cha kuzungumza naye, wakasepa. Sasa Cora amepoa hapa anasoma zake barua, Daisy akaja na akaichukua, akawa amesoma barua ya bidada. Upande wa pili Lekan amefika na anashuhudia barua yake inachanwa. Sasa Cora na Lekan wapogo kwenye mahusiano muda mrefu tu, ila ndo hivyo ni asili. Kwa sababu Cora aliwekaga ahadi na Daisy hatakuja kudeti na mwanaume yoyote yule wa hapa shuleni. Sasa mwanetu Lekan alivumilia sana hizi dharau kwa sababu Cora anajali sana kuhusu Daisy na sio yeye. Mchizi akamwambia hapo ndio mwisho wa mahusiano yao. Zoka leo anatoka sokoni kumsaidia anti yake kuuza maji, akakutana na Sebastian. Sebastian akamwomba msindikize nyumbani kwao. Wakafika hadi nyumbani kwao na Britney alipomwona Sebastian akajifunika shuka mpaka usoni, akajisingizia anaumwa. Na mchizi akawa amepigiwa simu na baba yake akasepa. Sasa Britney alimwakia sana mdogo wake kwa nini amemleta mtu nyumbani na amesahau kwamba wao wanajifanya wajuani kule shuleni. Sasa shuleni Cora ni mwenye mawazo sana na mzungu tu mchizi, ila mwamba amzingatii kabisa. Akamwomba ongea, ila mchizi akachukua vitu vyake akasepa. Britney akamfuata Sebastian akamuuliza kwa nini anamkwepa sana, ila mchizi akamwambia kwa sababu tu hataki. Upande wa pili Daisy anamwakia Zoka apige magoti, ila anakaza. Britney alipotokea pale akauliza kuna nini, akaambiwa anamwambia apige magoti anakataa, na Daisy akampiga kibao Zoka na Zoka naye akarudishia. Akamwambia mimi sio Amara, mimi ni Chia Zoka, kumbuka hilo. Akasepa. Daisy aliwaka sana, aligoma sana. Sasa Britney alikuwa anaongea na mama yake na Daisy akawaona. Baadaye akamuuliza alikuwa anaongea nini na yule mama, akamwambia alikuwa anahitaji kujua njia tu. Na Daisy akampanga anataka amsaidie kumwadhibu yule mama na mtoto wake, atamwambia ni adhabu gani muda ukifika.
Upande wa Kora kwenye matembezi hapa na pale shuleni akamkuta Lekan na msichana mwingine wanapiga zao stori za hapa na pale. Ilimuuma sana Kora akasepa. Upande wa pili Britney ameenda kwa Sebastian kuongea naye amwambie kwa nini anamkwepa. Ila mchizi akamwambia kwa sababu amejua yeye ni mwongo na anafiki maisha. Anamuona anatumia nguvu kubwa kuwa na marafiki ambao wananyanyasa watu wengine. Na hata alimdanganya pale ni kwao siku ya kwanza walivyokutana. Alimwakia mchizi kuwa hajui chochote kuhusu yeye wala maisha yake, na anajilaumu kwa nini alimsubiria pale. Daisy leo akamfuata Britney akamwambia ana mpango wa kumsingizia Miss Monica ameiba pesa yake na yeye anataka msaidie kusapoti swala hilo. Ila akamwambia hawezi kufanya hivyo kwa sababu anamuona kama mama yake tu. Akamwambia kama hawezi basi watu kuwa rafiki yao tena, na anasubiri majibu yake. Upande wa Kora bado anapambania penzi lake kwa Lekan, ila mchizi amemfungia vioo, hataki kabisa mazoea naye. Darasani Britney anaulizwa ameamua vipi, ila msimamo wake bado uko vile vile, hawezi. Na Daisy akampanga Kora kuwa kuanzia leo Britney sio mmoja wao. Sasa Britney amerudi nyumbani akakutana na mama yake, ndo anaenda shule kufanya usafi, akampanga chakula kipo jikoni na akasepa. Kidogo Daisy akatokea, akawa anashangaa tu kuwa amemuhitaji yule mama mama yake. Akachungulia mazingira hapa na pale akasepa. Usiku mida ya kulala Zoka anataka akapoe sebleni, akamwambia alale pale pale asijali. Akamuuliza kama anaumwa, ila akamwambia alale tu asiwaze. Asubuhi akamsubiri waondoke pamoja. Zoka alikuwa na furaha sana kinoma, leo anafuatana na dada yake. Sasa wanaondoka, Daisy akawa ametokea pale, mchezo ukawa umeungua. Daisy akawa anamtisha kuwa atawaambia shuleni kila kitu, kuwa aliwadanganya jina na kila kitu. Zoka akawa anamtetea ila akamwambia aende tu shuleni. Akawa anaendelea kumtisha pale kuwa atawaambia ukweli wanafunzi wengine kwa mama yake sio mwanasiasa na hana lolote lile. Akamwomba asiseme kwa mtu yoyote yule na atafanya chochote kile kwa ajili yake. Daisy akaja kwa Mrs. Ude kusema kuwa ameibiwa pesa yake naira 10,000 na anamjua mtu ambaye amemuona mwizi. Sasa Miss Monica akiwa nyumbani akapigiwa simu na Madam Ude awai shuleni chap, na alipofika akauliza kama binti yake amefanya makosa. Madam akamwambia Britney aseme alichomwambia. Akasema mama yake ndo alioiba pesa ya Daisy. Mama akajua ni prank tu, ila binti yake anakazia tu kwa mama yake ndio aliyeiba pesa ya Daisy. Mama alijitetea sana, lakini akafukuzwa kazi na akaambiwa naira 10,000 itakatwa kwenye mshahara wake. Mama aliomba sana, ila ndo hivyo mtoto wake mwenyewe ndo amemwalilia kibarua. Britney alilia sana kwa alichokifanya kwa mama yake, na mama ndo hivyo tena anasepa ni vilio tu. Na akamuuliza amemkosea nini, akamwambia amjui na asimuite tena mama. Daisy naye akamzumu tu akasepa. Alipofika darasani watu wanamcheka tu, na Daisy akasimama mbele ya darasa na kuanza kumwaga mchele kwenye kuku wengi. Darasa hivi nani mama yake ni mwanasiasa? Watu Britney, nilisahau kuambia hata jina lake sio Britney, ni Dimnubi. Na mama yake ni mfanya usafi hapa shuleni. Britney akasepa na Sebastian akamfuata kwa nyuma. Laycon naye akaunga tera. Taarifa zikafika kwa Chiazoka, alimchamba sana dada yake na kumwambia ajipigie makofi kwa kumtelekeza mama yake. Sebastian naye akafika pale kupigilia msumari wa moto kwenye kidonda. Bidada ni mbinafsi sana na anafiki maisha. Kora naye akamfuata Laycon akampanga anataka kumwambia kila kitu kuhusu mahusiano yao, ila Laycon akampanga kwa sasa hataki tena kufanya hivyo na hata amini kama aliwahi kuwa na mahusiano na mtu kama yeye. Nyumbani mama analia tu, aamini kama binti yake ndo amemuuza namna ile na amemfanya amekosa kazi. Mama alimlaumu sana binti yake, amefanya kazi nyingi, amelima mashamba ya watu, amefua nguo za watu ili kumtunza, ila leo amemchagua mtu baki na kumuita mama yake mwizi. Aliomba sana msamaha na bi mkubwa akamwambia ondoke nyumbani kwake, hataki kumuona. Kama aliwachagua watu baki badala yake basi akaishi nao. Mama aliwaka sana ni vilio juu. Mama aliwaka sana na vilio juu. Ukiona mtu mzima analia, ujue kuna jambo. Sasa Britney alilala nje hapo na akafunguliwa mlango na Zoka aende ndani akalale. Alikuwa analia sana, anajuta alichokifanya kwa mama yake. Akamwomba msamaha Chiazoka makupato na nini, na baadaye akaenda kuongea na mama yake ili kumwomba msamaha kwa alichokifanya, na mama akamwambia amemsamehe ila amemwangusha sana. Baada ya kusikia uongo aliokuwa anausema na kuwa anawadanganya wenzie, akajiuliza kama yeye ndo alimbeba tumboni mwake. Ila akamwambia alikuwa anaogopa wanafunzi maskini walivyokuwa wanaonewa pale shuleni. Mama akamwambia anatakiwa arudi shuleni, amefanya makosa, anatakiwa aende akasafishe makosa yake, asiogope. Basi wakakumbatiana pale. Sasa Zoka akamleta dada yake hadi darasani, watu wanamuimba tu muongo muongo, akawa amewatuliza kidogo Zoka asichape na Daisy. Basi akaamua kuzungumza ukweli kwa wakati anakuja kwenye hii shule alisikia namna watoto wa matajiri wanavyoonea maskini. Akaamua kuja na plani ili aweze kusurvive hapa shuleni na akaomba msamaha. Mpigieni makofi. Nimesema pigeni makofi, watu kimya. Daisy anashangaa tu.
Britney akamwomba Amala msamaha na akamwambia ameshamsamehe kitambo tu, na Sebastian akamfuata na akamwambia anajivunia sana yeye na kwamba wataendelea kuwa marafiki siku zote na hatakiwi kudanganya ili kukubaliwa na watu, na akamwambia hajadanganya kila kitu. Britney ni jina lake la Kiingereza. Mchizi akamtania uniformu zake zinatoka Italy au? Akamwambia zinatoka sokoni tu hapa hapa Nigeria. Cora akamchana Daisy kama ikitokea siku urafiki wao ukaisha atamfanyia hivi kama alivyofanya kwa Britney. Basi akawa anamchana tu kweli, na mwisho wa siku akamwambia kwamba alikuwa anamficha kitambo tu kwamba yeye na Lekon wanadeti. Daisy alibaki kushangaa tu. Britney akaja kwa madam na kusema ukweli kwa mama yake hakuiba pesa wala pesa ya Daisy haikuwahi kupotea. Daisy akaja pia kusema ukweli kuwa alidanganya sio kweli, madam alipagawa na akawafukuza. Mwisho akampigia simu Miss Monica akampanga aje shuleni. Na Daisy akamwomba msamaha Britney kwa kila alichomfanyia na wakakumbatiana. Na Miss Monica akawa amerudishwa tena kazini. Na Cora pia alimuomba msamaha na Daisy akaomba msamaha kwa marafiki zake wote. Wakakubaliana kutowaonea watu wengine bila kujali wapi wanatokea. Na akamwambia na mpango wa kuongea na baba yake aone kama anaweza kumwajiri hapa shuleni kama mwalimu wao. Na leo akawapeleka hadi nyumbani kwao akapasifia na nini, akawakaribisha ndani, ila Cora akadai ana deti leo, hivyo anawahi. Baadaye Sebastian akaja nyumbani kwao Britney kumcheki, akamuuliza amejuaje kama anaishi pale, akampanga alimuona ile siku alipokuwa anajificha. Akamuuliza kwa nini hakumwambia, ila mchizi akampanga bidada kuwa anampenda na anataka awe girlfriend wake. Basi Britney akajiumauma pale na mwisho akakubali, wakakumbatiana. Mama akawakuta na Britney akamtambulisha mama yake kwa Sebastian ni boyfriend wake. Na mama akamwambia anaona, akamwambia Sebastian aingie ndani kwani wana mengi ya kuzungumza. Baadaye wakamfuata mama wakamwambia Daisy ameongea na baba yake kuwa mama yake aende akafanye kazi pale shuleni kama mwalimu. Mama alishangaa sana na simu ikapigwa namba ngeni na akapokea, akaambiwa aende shuleni kesho kwa ajili ya interview. Alifurahi sana na wakakumbatiana. Na huo ndio unakuwa mwisho wa mzigo huo kuitwa In My Circle. Niandikie umeuonaje huu mzigo. Mimi ni Majis Junior. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Ciao.